Haleluya, shalom. Bwana wabariki sana ndugu zangu, na wakaribisheni sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo kuna mambo machache ambayo nataka kuja kuwakumbusha katika siku ya leo ambayo Bwana ameweka ndani yangu ili nije niwazungumze. Ndugu zangu, leo nakuja kuzungumza nanyi kuhusu maombi. Ni kwamba Wakristo wa leo, Wakristo wengi, kama kuna kitu ambacho tumesaulika kabisa ni maombi. Watu hawaombi tena. Maombi imekuwa kama mzigo katika maisha ya watu. Watu wameona kitu kigumu sana katika maisha kilichopo ni maombi. Wakristo wako tayari kufanya mengine yote, lakini kuomba hapana. Sasa hii ni mbinu ya shetani ya kuzuia watu wasiombe. Ndugu zangu, usipokuwa mwana maombi, usipojipanga vizuri katika maombi, usipokuwa mtu wa kuomba sana, utashindwa na Ukristo. Ukristo utakushinda. Yaani nakupa muda mchache tu, utashindwa, utashindwa completely. Kwa nini? Kwa sababu huombi. Kama kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amewapa wanadamu ni maombi. Hakuna silaha kubwa iliyo na nguvu kama maombi. Maombi yana uwezo wa kubadili mambo yote. Maombi yana uwezo wa kubadili uzima kuwa mauti na mauti kuwa uzima. Maombi yana uwezo wa kubadili hata mawazo ya Mungu. Tuliona hiyo kwa Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia, Mungu kabisa alituma nabii akamwambia ya kwamba atafariki. Lakini baada ya Mfalme Hezekia kuomba, Mungu tena akatuma nabii yule yule kumwambia ya kwamba hutakufa bali nakuongezea miaka 15. Kwa hiyo maombi yana uwezo wa kubadili hata mpango kamili wa Mungu. Maombi yana uwezo wa kuokoa mvuta bangi awe Mkristo. Maombi yana uwezo wa kufanya mbaraga ageuke na kuwa Mkristo. Hakuna kitu kilicho na nguvu kama maombi. Kila jambo ukilikalia magotini, kila jambo katika dunia hii ukipiga magoti, unaomba, my friend, something must happen. Kuna kitu kitatokea, sababu maombi yana nguvu sana. Shetani mwenyewe anatetemeka anapoona mtu ni mwombaji. Yaani hakuna watu wanaotetemesha shetani kama waombaji. Sasa maombi ndio kitu ambacho Wakristo wamesaulika kabisa. Watu hawaombi tena. Nimekuja na video hii kukuonyesha vitu vitano vinavyoua maisha ya maombi ya Mkristo. Hivi vitu vitano si kwamba eti vinaharibu tu, bali vinaua. Vinaua completely maisha ya Mkristo. Hii list ambayo nitakupa leo, hivi vitu ukivishughulikia na kuvidiscipline, utaona unarudisha maisha yako ya maombi. Yaani nakuja kukupa sasa list. Ni vingi, lakini hivi vitano ndivyo nitakavyoviongea ya vitu vinavyoua maisha ya maombi. Kwa nini watu hawaombi tena? Kwa nini? Watu wamesaulika kwamba katika kitabu cha Luka sura 14 mstari wa kwanza, Yesu mwenyewe aliwapa wanafunzi wake mfano, na lengo la mfano wa Yesu kwa wanafunzi wake ilikuwa kutaka kuwaambia ya kwamba waombe bila kukoma. Hebu tusome hapo Luka 18:1. Biblia inasema hivi, Luka 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwamba inawapasa kumwomba Mungu siku zote, siku zote, wala wasikate tamaa. So hivi ndivyo tunavyostahili kuomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Kwa hiyo tumeitwa kumwomba Mungu siku zote, every day. Sasa kwa nini hauombi ndugu yangu? Kwa nini hauombi dada? Kwa nini? Wakati Biblia inasema kabisa kwamba tunaitwa kuomba Mungu siku zote. Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 16 inatuambia tuombe bila kukoma. Au tupasome hapo katika kichwa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Unajua sisi bwana Biblia tunasikiaga raha wakati tunapoisoma kuliko kusema tu. Yeah, Wathesalonike wa kwanza, nimesema Wathesalonike wa kwanza 5:16? Wathesalonike wa kwanza 5:16. Sikiliza hapa. Biblia inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Naanza 16 hadi 17. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza 5:16 hadi 17. Inatuambia kwamba tufurahi siku zote. Na jambo la pili ni kwamba tuombe bila kukoma. Sasa wewe kwa nini hauombi? Maisha ya maombi kwako imekuwa adimu. Huombi tena, huombaji tena. Ulishagaisha kuomba. Hey, my friend, hii safari itakushinda. Ndugu yangu, hii safari ni ngumu sana, inahitaji waombaji. Inahitaji uwe mtu mwenye kuomba sana. Amen.
Sababu kama wewe huombi sana, mwisho wake utashindwa. Hii safari itakuja kuwa ngumu sana kwako na itakushinda. Sikiliza, unapoomba Mungu, sikiliza nikwambie kwanza kabla sijaanza kuvitaja vitu vyenyewe. Unapoomba Mungu, Mungu anasikia. Sababu maombi ni maongezi ya mtu binafsi na Mungu wake. Na unapoomba Mungu, Mungu anasikia. Jambo la pili katika maombi ni kwamba unapoomba Mungu, Mungu anakukaribia sana na wewe unamkaribia Mungu sana. Usikose kuomba, my friend. Unapokuwa mtu wa kudumu katika maombi, Mungu anakukaribia sana na wewe unakaribia Mungu sana. Yaani kitendo cha kuwa mtu wa kuomba sana, yaani unamkaribia Mungu sana na wewe Mungu anakukaribia sana. Sikiliza jambo lingine. Unapoomba Mungu sana, Mungu anakupa amani yake. Yaani katika roho yako kunakuwa amani ya Mungu, kunakuwa utulivu fulani. Yaani katika roho yako hakuna papara, Hakuna haraka haraka ya vitu. Amani yake ile shalom inakaa katika moyo wako. Jambo lingine, unapoomba Mungu sana, Mungu anakufunulia mambo mapya. Mungu anakufunulia hata mambo binafsi ya maisha yako. Mungu anakufunulia hata maisha ya kanisa lake. Mungu anakufunulia hata mambo yatakayokuja. Mungu anakufunulia hata mambo yaliyopita. Mungu anakufunulia mambo ya maisha hata ya watu wengine. Mungu anakufunulia mambo mengi kiufupi. Unapokuwa mtu wa kufanya nini? Wa kuomba Mungu sana. Jambo lingine, unapoomba sana, Mungu anakufanyia miujiza. Sababu ni katika maombi ndo kunalala ishara na miujiza. Sasa wewe huombi, sasa utapata nini? Sikiliza jambo lingine, unapoomba sana, neema ya Mungu inadhihirika katika maisha yako. The grace of God. Yaani unapoomba sana, Mungu anajibu haja za moyo wako. Kwani kwa sababu unaomba, njia pekee ya Mungu kujibu haja za moyo wako ni kuomba kwa bidii. Unapoomba sana, Mungu anajifunua kwako. Unapata neema ya kumjua Mungu ni nani. Unaona mambo ambayo ulikuwa ufahamu. Uelewa wako wa Mungu unabadilika. Unaelewa Ukristo tofauti na watu wengine. Kuomba, Bwana we, kuomba ndo kunalala raha ya Ukristo. Yaani Mkristo ambaye haombi sio Mkristo. Yaani forget about him. He is not a Christian. Sababu ili udumbukie vizuri katika Ukristo lazima uombe sana. Sababu unapoomba sana, Mungu anajifunua kwako. Unapoomba sana, Mungu anakuongezea akili za kiroho. Unapoomba sana, unapata ufunuo wa neno halisi. Unapoomba sana, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Unapoomba sana, unaona maono ya mbinguni. Maombi ndo kunalala kila kitu. Maombi ndo siri ya Ukristo wetu. Maombi ndo siri ya utumishi. Huwezi kuwa mtumishi ambaye haombi, mchungaji ambaye haombi, mchungaji ambaye hafanyi funga. My friend, unadanganya. Mwisho wake hutapata uvuvio. Wewe utakuwa tu kuangaliaga mahubiri kwenye simu, alafu na wewe unatoa mahubiri kwenye mahubiri ya kwenye simu. Husikii tena sauti ya Roho Mtakatifu akiongea na wewe. Kwa nini? Kwa sababu huombi. Kwa hiyo nimekuja na video hii kuwaimarisha, kuwasimamisha, kuwaambia hamka, omba. Wake up, pray. Omba kwa bidii. Omba sana. Amen. Omba, funga, omba. Sababu katika maombi ndio kunalala siri yote ya ufunuo wa Mungu. Maombi yana nguvu kubwa kuliko hata hizi bomu zote za Warusi. Maombi yana nguvu kubwa sana, yanamtetemesha mpaka shetani. Maombi. Sasa sikiliza vitu vitano vinavyoua maisha ya maombi kwa kila Mkristo. Vitu hivi vitano ambavyo nataka nikufunulie leo ndo vitu ambavyo vinaua kabisa maisha ya maombi kwa Mkristo. Naomba uchukue sasa kalamu, viandike. Kitu cha kwanza kinachoua maombi ya Wakristo, kitu cha kwanza kinachoua maisha ya maombi kwa Mkristo ni simu. Ndo kitu cha kwanza. Yaani hizi simu zimekuja kuua maombi. Simu zimekuja kuharibu maisha ya maombi ya Wakristo. Simu ni mbaya sana ukitumia vibaya. Watu wanakaa masaa mengi kwenye simu mpaka wanasaulika maombi. Mtu anafanya masaa 5 kwenye simu, TikTok, WhatsApp, Google, lakini maombi anafanya dakika 5. Yaani simu ni kama vile imekuja kuharibu Ukristo. Simu.
Simu ni kama vile ni mlango mkubwa wa kuzimu. Yaani nimegundua, nimekaa chini, nimekuja kutazama, simu ni mbaya. Wakati hizi simu hazijaja tulikuwa tunaomba sana, lakini simu zilipokuja zimekuja kutuharibia kila kitu, kiasi ya kwamba hata wahubiri kuhubiri simu. Yaani watu tena wasomi Biblia, inakuwa tu sasa kutafuta, anajua nitahubiri kuhusu kitu fulani, anatafuta tu zile verse ambazo atahubiri tu kwenye simu, anaandika zile zile tu, kuliko kusoma hata Biblia sura nzima, yeye anaandika tu zile ambazo atahubiri basi. Simu. Watu wanafanya muda mwingi sana kwenye simu kuliko jinsi wanavyofanya muda mwingi kwenye maombi. Simu au haswa, si simu yote mzima, haswa mitandao ya kijamii, haswa mitandao ya kijamii. Yaani jamani, unajua mimi mwanzoni nilikuwa nakataa hivi vitu vya mitandao ya kijamii. Yaani nilikuwa nimelala chini kabisa masuala ya mitandao ya kijamii. Lakini nilipoenda Tanzania, rafiki yangu mmoja hivi nani aliniingiza kwenye mitandao ya kijamii? Rafiki yangu mmoja hivi Jacktan bwana, Mungu akubariki rafiki yangu. Unajua Jacktan ni rafiki yangu sana. Yaani Jacktan ndiye aliniingiza kwenye mitandao. Ananiambia hapana mchungaji, weka bwana account bwana. Nikamwambia Jacktan, mimi sitakaki hivi vitu. Akaniambia hapana mchungaji, weka account. Weka account ya YouTube bwana. Nikamwambia basi naingia huko basi tu. Lakini bwana hivi vitu bwana sisi hatuvitakagi bwana. Hivi vitu vinakuja kuharibu watu. Ndio nikaweka account ya YouTube. Amen. Nikakataa kabisa kwamba tofauti ya YouTube na Facebook isiende pengine. Rafiki yangu mwingine akaniconvince, mzee hubiri bwana, hubiri hata TikTok bwana, sisi tunatafuta watu tu, sisi tunatafuta nafsi. Oh, mimi ule nikaingia TikTok, lakini nikasema jamani, naishia hapa, siendi tena popote. Hizi tatu zinatosha, YouTube, Facebook, TikTok, tena niende kwenye mtandao mwingine? Nikasema hapana, siendi, naishia hii mitandao mitatu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimekuja kuharibu maisha ya Wakristo, mitandao ya kijamii, hizi Facebook, hizi Twitter. Mimi Twitter sinaga huko. Ukiona ya Twitter huko yangu mimi sio mimi huyo. Sijui Instagram hapana. Yaani ni hizo tatu tu, na hizo tatu nimeingia hivyo tu baada ya kusukumwa sana na watu. Kwani kwa sababu hivi vitu vimekuja kuharibu maisha ya maombi. Na kwenye simu kuna kama karoho fulani hivi, yani ukishaingia tena kana kuvuta, ingia tena, tena, yani mpaka unajikuta unafanya lisaa lizima kwenye simu. Unafanya nini? Hakuna hata kimoja cha maana. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kudiscipline katika maisha ya Mkristo anayetaka kuomba ni simu. Learn how to discipline your phone. Please, discipline mtu wa kuangalia phone. Hata Biblia yenyewe inatuambia katika kitabu cha Ecclesiastes, si, Mhubiri? Mhubiri 3:3 inasema kila swala, kila kitu kina wakati wake. Lazima kuwe muda wa kutumia simu na muda wa kutokutumia simu. Lakini kibaya ni kwamba tunakaa kwenye masimu muda mwingi kiasi kwamba hakuna tena nguvu ya maombi. Amen. Tout excès est mauvais. Kila kitu kikisha, yani ukishazidisha unaharibu. Yakobo 4:6 inakataa mtu kuzidisha, kufanya jambo kwa ulafi. Amen. Kitu cha kwanza ambacho kimekuja kuharibu maisha ya Wakristo ni hicho, simu. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, kuanza leo discipline maisha yako ya simu yako. Discipline. Jifunze jinsi gani ya kutembea na simu. Sababu yani kwa hili hapa namvulia kofia mke wangu. Mke wangu anajua kudiscipline simu yake. Yeye anaiachaga ndani ya nyumba, anaifunga, anaenda. Yaani inaweza ikafanya hata masaa 5. Mpaka mwenyewe najiulizaga, mke wangu anaweza simu hivi kuliko hata mimi jamani. Alafu akirudi anaifungua, anaiangalia kidogo, anaifunga, anaiacha. Tena anaenda. Nikasema voila. Lakini sasa sisi dunia mzima kila mtu, mna mtu kaje niombea. Kwa sasa unalazimika kukaa kwenye simu. Nikasema no, we have to discipline. Simu haiwezi kutuongoza sisi. Lazima tuiweke kwenye mstari. Na wengine wote jamani, tujue kudiscipline simu zetu. Sababu hii kitu imekuja kuharibu maisha ya maombi. Haswa kabisa. Yaani ninapotazama simu nasema hii kitu ni adui. Hii kitu ni mbaya sana hii. Imekuja kutuharibia maisha ya maombi. Inakuwa ni hivi tu. Shalom mchungaji, shalom. Mna habari. Huyu anamaliza kuandika, mwingine anapiga. Huyu anamaliza kupiga, mwingine anaandika. Huyu bado unaongea na huyu, mwingine anapiga. Bado unasema aha. Ina maana tufanye kitu kingine sasa. Inabaki simu, simu, simu.
Na kitu kingine zaidi ambacho kimekuja kuharibu maisha ya maombi tofauti na simu, nifuateni vizuri hapa. Nimeshawaambia kitu cha kwanza ambacho kinakuja kuharibu maisha ya maombi ni simu yako. Jifunze kudiscipline simu yako. Jifunze kudiscipline hata vitu unavyoviangalia. Kuwa na simu sio dhambi, sawa? Lakini discipline simu yako. Unatazama tazama nini kwenye simu yako? Kuna vitu gani kwenye simu yako? Kuna watu wengine mpaka wanatazama hata filamu za ngono. No, that is too much. Kushinda unatazama simu vitu vya wanawake wenye kuwa uchi. Hapana. Unatazama vitu vibaya? Hapana. Vitu vya mizaa mizaa? Hapana. Filamu mbaya? Hapana. Discipline simu yako bwana. Wewe ni Mkristo umeokoka. You have to discipline your phone. Amen. Unajua kama ukitazama vitu vibaya, vile vitu vina roho ndani yake. Vile vitu vina roho chafu ndani, na zile roho unapozitazama zinakuingia, zinakuattack. Na mengi sana ambayo naweza nikaongea kuhusu simu. Simu ni mbaya sana, mbaya sana, mbaya kabisa, mbaya simu. Ukitumia vibaya, simu ni mbaya. Learn how to discipline your phone. Hallelujah. Jambo la pili ambalo linaharibu maisha ya maombi ni huzuni za maisha. Ndugu zangu, sikilizeni. Katika kitabu cha Mathayo 6:34, Mungu ametukataza kuwa na huzuni za maisha. Sina kazi, sina pesa, nataka ndoa, Mungu anijibu, sina nyumba, sina watoto. My friend, my friend, hizo huzuni za maisha zitaondoa maisha ya maombi ndani yako. Ukisoma katika kitabu cha Marko 4:19, Mungu ametufundisha mengi katika kitabu cha Luka 21:34, Mathayo 6:26 na kuendelea mpaka 32. Mungu ametufundisha mengi kwamba tunapaswa kuachana na maisha ya huzuni. Ukiwa na mambo mengi, huzuni mwingi katika roho yako zidi ya maisha yako, mwisho wake utashindwa kuomba, sababu zile huzuni zitachukua nafasi ya maombi. Utaona kama vile Mungu hajibu maombi, na finally hutaweza kuomba tena. Na ukishindwa kuomba, basi unashindwa na Ukristo na unaharibu kila kitu katika maisha yako ya Ukristo. Kwa hiyo tafadhali sana, achia Mungu mizigo. Yeye ndiye aliyesema, njoni kwangu nyote wenye kusumbuliwa na mizigo, na mimi nitawapumuzisha. Yeye ndiye aliyesema. Kwa hiyo mwachie Mungu mizigo. Amen. Mwachie Yesu mizigo, ataishughulikia. Ila wewe rudi kwenye maisha ya maombi. Pray like never before. Usichoke na kuomba. Omba kama hujawahi kuomba. Omba sana. Kama ni kufunga, funga. Ndugu zangu, dunia tunamoishi inaelekea pabaya. Kila kukicha hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Maisha duniani yanazidi kuwa mabaya zaidi. Hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Usipokuwa mtu wa maombi utaishia wapi? Yaani sijui utamalizikia wapi. I don't know. Kwa hii dunia ya leo bila maombi utaweza nini? Utafanya nini bila maombi? Kama ni uzinzi umekuwa double. Kama ni wizi umekuwa double. Kama ni uongo umekuwa double. Dunia imeharibika zaidi ya zaidi. Shetani, Nabii Branham anasema ya kwamba milango ya kuzimu iko wazi. Mapepo yanatoka kuzimu, mapepo mengi yanakuja kufanya kazi ni duniani. Yaani duniani imegeuka kuzimu ya pili. Shetani, ule mfuniko wa kuzimu ulitoka. Amen. Ibilisi sasa ameshakuwa yeye wote duniani ndani ya watu, na ndio maana dunia inaendelea kuwa mbaya zaidi. Kila kona ni dhambi na kuzini, uzinzi kila kona, kila mahali uchafu, watu wameharibika mpaka unajiuliza Mungu amekawia juu ya nini? Aje haraka jamani, atuchukue twende. Yaani mpaka unajiuliza Mungu, kwa nini tena unasubiri? Mbona mambo yamekuwa mabaya? Tutaishi wapi? Yaani wengine unaamua ushinde ndani ya nyumba uende wapi? Yaani you don't know even where to go. Sababu kila mahali ni dhambi, uchafu na kuasi. Sasa kama uombi utaishia wapi? Kila mahali unakotembea unasikia harufu ya dhambi. Kila kona unayoenda ni pabaya. My friend, usipokuwa mtu wa maombi utaishia wapi? Omba. Acha huzuni za maisha. Jilikite katika maombi. Itakusaidia nini kupata dunia yote na ukikosa uzima wa milele? Mungu anakupenda, anakujua, anakufahamu, atakushughulikia. Kama anatushughulikia sisi, na wewe pia atakushughulikia. Kama Mungu anatulisha sisi, na wewe pia atakulisha. Amen. Niwape shuhuda yangu.
Hapa tu majuzi, hapa majuzi tu. Mungu anatulisha bwana. Mungu anatulisha. Juzi hapa nilikuwa sina kitu, hata chakula nilikuwa sina. Nikamwambia mke wangu tutalala njaa. Haya, tukakaa tu. Ila nikatoka tu, nikasikia kitu kinaniambia nitoke tu niende. Kumbe kuna rafiki yangu mmoja nikakutana naye. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, siku nyingi sana nakutafuta bwana. Nikamwambia mimi ndo huyu. Ah, njoo nitakupa mbuzi uende ule. Can you imagine? Nikasema rohoni mwangu, jamani, hii ni nini? What is this? Nikaenda na yeye akachukua mbuzi. Akanipa. Mbuzi bwana we. Mbuzi baba we. Nikamwambia mke wangu chinja mbuzi. Tukachinja mbuzi tukala. Can you imagine? Tunalia tunakosa mboga, tunapewa mbuzi. Mungu anaweza bwana. Kwa hiyo wacha tutumainie yeye. Mungu ni mkuu, Mungu ni mweza wa yote. Na tunatumainia yeye na tunajua yeye atatutendea makuu. Tuondoe huzuni za maisha. Hilo tu ndo nimeona la muhimu. Ondoa huzuni za maisha, mwachie yeye. Jambo la tatu linaloua maisha ya maombi kwa Mkristo ni kazi nyingi. Ndugu yangu, ukiwa na kazi nyingi hutaweza kuomba. Mara hapa, kesho pale, utarudi umechoka. Unaporudi nyumbani wewe umechoka, utakachokifanya tu ni kulala. Na utakapolala, utalala unaamka mpaka asubuhi utaweza kuomba. Kwa nini? Kwa sababu umechoka. Sasa kule kuchoka kwako hakutakupa nguvu za kuomba tena. Si umechoka my friend? Utaweza kuomba na umechoka? Hapana. Kwa hiyo utakachokifanya ni nini? Ni kujitupa kitandani. Na unapojitupa kitandani utaweza tena kuamka kuomba na umechoka? Hapana. Kwa hiyo ukiwa na makazi mengi, yani unataka kupata sana tena kwa haraka, utashindwa kuomba. Jambo la nne linaloua maisha ya maombi kwa Mkristo ni ulafi, kula kwa kupindukia. Wakristo, punguzeni kula, mnakula sana. Mungu amekubariki, unakula sana. Asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Wewe kila siku tumbo linajaa, usikiagi njaa. Hapana bwana. Kula sana, kushiba sana kuna ukuza sana mwili, na mwili unapokuwa sana, unapokuwa na nguvu sana mwili, mtu wa kiroho anashuka. Inapaswa kujifunza kuadhibu mwili ili mtu wa kiroho apate nafasi ya kukua. Sasa kama uadhibu mwili, mwili utakuwa, utakomaa mpaka utaanza tawala mtu wa kiroho. Wakristo, jifunzeni kukaa na njaa. Katika lugha nyingine, jifunzeni kufunga. Amen. Mnanipata vizuri? Na jambo la mwisho na jamani, nataka nifanye dakika 25, 26 hivi, sitaki nipishe hapo. Na jambo la mwisho katika mambo yanayoharibu kabisa maisha ya maombi kwa Mkristo ni kutokusoma neno. Kwa hiyo jifunze kusoma neno. Neno la Mungu ndio ngao yetu. Neno la Mungu ndio kimbilio letu. Neno la Mungu ndio msaada wetu. Neno la Mungu ndio yote katika yote. Sasa Wakristo wa leo wanaweza mengine yote, lakini hawawezi kusoma neno. Ndugu yangu, dada, jifunze kusoma neno. Nunua Biblia. Biblia ni nyingi sana. Nunua Biblia yako kama hii. Jifunze, jipe muda wa kusoma neno. Yaani usiwe tu na muda wa simu, jipe muda wa kusoma neno. Ingia hata chumbani kwako, fungua Biblia yako, anza kusoma. Wao unasikia sikia tu, si usome basi hata kwanza hata historia zenyewe. Soma basi kwanza hata historia za Sulemani. Soma basi kwanza hata basi historia za Daudi na Goliati. Jifunze kusoma neno tafadhalini jamani. Mbona kwa nini hamtaki kusoma neno? Na hapo ndo kuna chanzo kikubwa sana cha watu wengi sana kuanguka. Kikubwa sana ni hicho. Watu hawasomi neno, wamebaki tu kusikiliza tu mahubiri kwenye mitandao. Lakini someni neno. Neno lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu nyingi sana. Lina nguvu tosha. Amen. Mnanipata vizuri watoto wa baba? Usibaki tu na muda wa kwenye simu, usibaki tu na muda wa kujua kuongea na wengine, lakini pia uwe na muda wa kusoma neno. Asante sana. Ni hayo tu machache nilikuwa nayo katika siku ya leo. Bwana awabariki sana. Share hii video. Ndio maana nimefanya dakika chache. Wape watu wengi sana ili watu wasisimke, waamke katika maisha ya maombi. Tudumu katika maombi. Nguvu zetu zinalala hapo. Furaha yetu inalala hapo. Amani yetu inalala hapo. Ushindi wetu unalala hapo katika maombi. Uponyaji wetu unalala hapo katika maombi.
Nguvu zetu zote ni katika maombi. Kwa hiyo ndugu zangu, simama, inuka, ingia katika maombi, omba sana, na naamini utakapoomba sana, Mungu wetu atakubariki, Mungu atakutendea makuu, Mungu atakutendea mema, Mungu atakuponya, Mungu atakuinua. Hata kama usikie chochote, omba. Hata kama usikie sensation yoyote, omba tu. Hata kama nywele zako hazikokotani, wewe omba tu. Hata kama unasema mbona sioni chochote, wewe omba tu. Endelea tu, songa mbele na kuomba. Ni katika huko huko kuomba ndiko utapata Roho Mtakatifu. Wengi wamepata Roho Mtakatifu kwa maombi tu. Maombi tu. Haina hata haja ya kuwekewa mikono ya kupokea Roho Mtakatifu. Maombi tu. Utakwenda mwenyewe unajifungulia ndani ya nyumba, unaomba, unaambia Mungu, naomba unipe Roho Mtakatifu. Na utaomba hapo hapo na utatoka na yeye. Na Mungu atakupa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo amempata kwa maombi tu. Kwa hiyo wake up. Let us pray. Amen. Bwana wabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.